Kuna makosa ambayo unayafanya kwenye simu yako. Kaa kijanja right now na Gibson Kawago.
Kali hiyo.
Oi, hivi unajua watu tunatumia simu lakini hatufahamu jinsi ya kutumia simu. Hivi unajua watu tunatumia apps tofauti lakini hatujui jinsi ya kutumia hizo apps. Hivi unajua kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa uvifanye kwenye simu yako na vitakusaidia sana kwa ajili ya usalama wako, na ni vitu ambavyo watu wengi hawavifanyi. Ni vitu gani? Hivi wewe una call logs watu toka waliokupigia mwaka 2001 ipo? Hivi wewe kwenye simu yako kuna SMS ulizo chat nao toka mwaka 2000 watu zipo? Na wewe kwenye akaunti yako ya Instagram hivi umeacha picha za toka mwaka 90? Hivi unajua shida yake ni nini na nini kinaweza kutokea? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga. Leo tunakaa kijanja. Ni watu wengi sana tunatumia simu za mkononi na asilimia 99.999 tunatumia simu zetu kwa mazoea. Simu tunapozinunua huwa zinakuwa zina lebo na huwa zinakuwa zina vitabu. Ni watu wengi sana hatusomi vitabu hivyo, lakini kwa sababu tunajua sehemu ya kupiga, kupigiwa, kuset na kuweka email na kufanya vitu tofauti, tunatumia mazoea. Sasa leo tuna makosa matano ambayo watu wengi huwa wanayafanya kwenye simu. Na wewe kama unasikiliza Kaa Kijanja, haya makosa kama unayafanya, ukimaliza lazima usiyafanye tena, na ndio umuhimu wa kusikiliza Kaa Kijanja. Kosa la kwanza ni watu wengi sana huwa hatufuti historia ya simu tulizozipiga baada ya kumaliza. Unakuta mtu mwezi mzima, mtu aliyempigia tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2020 zipo hapo. Unajua shida yake ni nini? Endapo simu yako itakuwa imedukuliwa na watu, watakuwa na uwezo wa kuaccess hizo call logs ambazo ulikuwa nazo toka miaka iliyopita, na hiyo inakuwa ni rahisi wao pia kuwadukua watu wengine, na ndio maana wengi wameibiwa akaunti za Instagram. Baada ya mtu mmoja kuibiwa, anaanza kuwa DM wengine, unakuta mmeibiwa karibu watu 10, kwa sababu unapokea message imekuja moja kwa moja kutoka kwa mtu wako wa karibu, halafu unamwamini, unabonya ile link, halafu unakuta umechukuliwa akaunti yako. Kwa hiyo hizo call logs, wewe historia ya simu zako futa. Nani anataka ajue umeongea na watu wangapi ndani ya siku ngapi? Na namba 2 ni watu wengi sana hawapendi kufuta meseji ama SMS. Utakuta mtu anazo meseji nyingi za toka mwaka 2010 zipo. Unataka umuoneshe nani na unataka kwa ajili ya backup gani? Unajua madhara yake. Endapo siku utaangusha simu, basi mtu yeyote atakayeokota simu atakuwa na uwezo wa kuaccess message za toka hapo ulipoweka. Ehe, wewe simu ni yako, tuambie. Hivi wewe kwenye hiyo simu message zipi mtu akiziona utapanic? Ndo yale unakuta mtu simu yake imeibiwa na panic, mara vitu vimeleak, ni kwa sababu hufuti. Kwa nini unaacha kwenye simu yako message utakapochati na watu? Clear, anza maisha mapya. Unachozungumza na mimi leo ndicho cha muhimu. Let's go to number 3. Ni watu wengi sana hawapendi kufuta picha zao za zamani kwenye mitandao ya kijamii, na hii imewatokea wengi sana. Tuna masuperstar ambao tunaziona picha zao, tunaweza kusema ni za ajabu, lakini we know old is gold, na wengi tupo proud ya tulikotoka, lakini kuna picha hazitakiwi ziwepo kwenye akaunti yako. Just imagine unaomba kazi, halafu enzi hizo ulikuwa unaogelea umevaa kaptula kajabu, upo unaogelea, it's okay, that's your history. Lakini leo unaomba kazi kama meneja wa sehemu fulani hivi, unadhani bosi wako akiona ile picha haitamtibua kwenye akili yake hata kama una vigezo vyote? Think twice kama unataka kukutana na mtu ambaye sasa hivi umejibrand wewe ni wakishua sana, na it's okay ni wakishua, na kuna picha fulani hivi zikionekana basi tunajua hapa hamna kitu. Ni picha zipi wewe hapo unatakiwa uzifute? Sasa hivi nenda kwenye akaunti zako, review picha, futa, baki na picha ambazo unataka watu wakufahamu wewe kama nani. And let's go to number 4. Simu zetu ukiingia kwenye storage kuna folder linaitwa cache, yani CACHE. Cache ni nini? Cache ni sehemu ambapo kuna mafaili ambapo wakati unatumia application huwa yanawekwa hapo kwa muda tu kwa ajili ya kusave data pamoja na kwa ajili ya kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo umefanya. Sasa shida ya cache ni kwamba Endapo hata umeweka password zako ama kuna data umeziandika, huwa zinabaki kwenye cache kwa muda mfupi. Kwa maana hiyo, wadukuzi wakiweza kuaccess hiyo cache tu, wana uwezo wa kupata password zako, wakapata data zako. Tuliona kuna akaunti za watu maarufu muda si mrefu nyingi sana ziliibiwa. Moja kati ya mbinu ambazo hawa wadukuzi huwa wanazitumia ni kuwa na access ya cache files, alafu kwenda kuzidecrypt na kuweza kupata data ambazo zipo humo. Kwa hiyo hata wewe kama ni IT na una control account za watu kibao, za wasanii kibao unazo kwenye kompyuta yako, uwe na tabia kuclear hizi data ili endapo kompyuta yako itadukuliwa, basi account zingine zitabaki pale pale. Jinsi ya kuclear ni vipi? Nenda kwenye settings za simu yako, halafu nenda kwenye application ambayo unataka uclear. Utaona tu pale kwenye storage, utaona clear cache. Ukiclear utakuta hata storage yako imeongezeka, space imeongezeka, kwa sababu yale mafaili huwa yanajaza simu yako. Na ya mwisho, watu wengi sana tunakuta kuna application light pamoja na ile application ya kawaida. Sasa light version ni nini? Light application ni application ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kukusevia storage ya simu yako na kwa ajili ya kusevu utumiaji wa simu yako. Kwa hiyo wewe kama una simu ambayo huwa inajaa ovyo, ina stack ovyo na ina RAM ndogo, ni vizuri ukadownload light application ili simu yako isiwe ina stack ovyo ovyo. Sasa sikiliza wewe, hivi usingesikiza Kaa Kijanja hivi vitu ungejuaje? Na uoni kama vinatumika kwenye maisha yako? Hebu tuambie kitu gani kati ya hivyo unaenda kuanzia kufanya kazi? Unaenda kufuta picha zako, unaenda kudownload application light, ama unaenda kuclear cache, ama unaenda kufanya nini? Mimi ni Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. That's why we stay kijanja all day.
Yeah.